Assalamu alaikum wapenzi watazamaji wa Star TV. Nito Jeff Oje kijana wa ile Tanzania ikuletea mechi ya utani, mechi ya watani wawili ambao wanachuana kwenye uwanja wa JA3 hapa maeneo ya zona 7. Ni Methodist Church wakichuana kwenye uwanja huu hapa na Kadafi Church. Kadafi. Mpaka sasa kipindi cha kwanza dakika 45 bado ni 0-0. Hivyo sivyo, mpira umetoka. Ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Kadafi Church. Amepoteza mali, wanayo Methodist Church. Pimo moja ndefu sana kule. Ah! Vipimo vimekwenda ndivyo sivyo.
Fungano bombafu ichishi nacho naita
Mechi ipo kati. Wanapoteza mali. Umechezeka mpira ndivyo sivyo. Mwamuzi wakati yuko makini. Yupo makini. Free kick imepigwa. Kwanza free kick namba 8 na mali. Toa pesi nzuri sana. Katafuta namba 7, kapoteza mali. Namba 5. Mpira umechezeka ndivyo sivyo. Viatu vimeonyeshwa pale. Mwamuzi wakati amesema kuwa ni makosa. Ni mpira wa kutengwa na kupika kwa miguu. Unapikwa. Ila akipakua hivi inakuwa goli nzuri. Ameanzisha mali. Mpira umekwenda. Bado wanayo Methodist Church. Kapandisha ndefu sana kule kumtafuta namba 9, lakini bado beki yuko makini. Ametuliza na kuanzisha huko. Kurudisha moja kwa kipa kule. Kipa katuliza kwa mguu kwa dharau. Piga ndefu sana, ndefu sana kutafuta namba 11, mali imefika. Namba 11 yuko na mali. Katuliza. Katuliza mali ile.
Wasipikwe sasa.
Karudisha nyuma sana kwa namba 5. Namba 5 kapiga kati kwa boda. Boda kaachia namba 6. Namba 6 kaachia moja kwa moja kule, lakini mlinda mlango yuko makini sana. Karudisha mpira ule. Idi anapoteza mali. Idi anavalia namba 8 mgongoni wa Kadafi, kapoteza mali. Inakuwa ni faida kwa timu ya Methodist Church. Namba 5 nayo mali. Bado kati anapoteza mali. Monga katoa ndefu sana akapatia namba 3. Namba 3 kwa mali. Kapiga chenga nzuri sana pale, bado na mali, lakini amecheza ndivyo sivyo. Mlinda mlango yuko makini, ametuliza, kacheza ndivyo sivyo.
Irudiwe.
Yule ni DJ wa Methodist Church amecheza ndivyo sivyo, alifikiri anapiga keyboard, kumbe sio keyboard. Mazambi yamefanyika pale.
Namba 8.
Mazambi yamechezeka pale. DJ amefikiri yupo kwenye vyombo anapanga gita, anasikiliza hii gita kweli inapiga vizuri, kumbe ni mpira. Ukaja akamuonesha manyonjo yake yale na kwenda juu. Mpenzi mtazamaji wa Star TV, ni J4G na odha wa michezo na burudani, kikuletea mechi live na kushirikiana pamoja na Celto HD Mwamba, kijana fulani hivi amazing sana. Nyuma ya kamera yupo Celto HD na nyuma mpira yupo Monga nambari 10 wa Kadafi anakuwa anapiga mali. Uangalie vizuri, Monga ni mchezaji ambaye anatarajiwa kwenda kwenye timu ya Young Boys na timu ambayo anafanya vizuri. Monga piga ndefu sana kule. Monga vipimo viko vizuri sana lakini kipa yuko makini kapangua mali ile, lakini bado wanao mali. Kadafi ametuliza.
Biasi ya Sawa. Isamba. Isamba. Yenchi cha o achi. Utwe mo ya o ai numba. Yalo lili labi.
Kadafi amepoteza mali na kwa faida kwa Methodist Church, piga ndefu sana kule. Bado wanao mali Kadafi. Piga kati, pesa nzuri sana pale. Mpira umetulia. Eh bana, hawezi kuamini mechi imetulia mpaka sasa. Mlinda mlango katuliza, kampatia Monga nambari 10. Monga kapiga ndefu sana kule kumtafuta nambari 7 ambaye anavalia 19. Ndivyo sivyo, kuna mtu yupo chini. Methodist Church, mpenzi mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza unaangalia mechi hii kupitia channel yako pendwa Sadi TV. Methodist Church wanavalia jezi ya Simba. Na Kadafi ni jezi yao ambayo inategemea ya Aigle Noir, Eagle mweusi.
Na winga
Ni kona kwa faida ya timu ya Kadafi Church.
Mbona tukia wapi?
Acha ni kali hautaweza.
Sula kachezaga
Mpira umerushwa ndefu sana kule.
Tayari kipa yuko makini, piga ndefu kule, lakini bado mlinda mlango uko vizuri. Piga ndefu kule. Kipa yuko makini. Light goalkeeper yuko na papara, mpira kama ile inakuwa nasumbua sana kwa wale ambao nakuwa sitofahamu.
Kibaya elelwe.
Mpira bado wanao kati. Nambari 8 katulia na mpira, kaangalia akampatia nambari 11 mgongoni.
Bashira la achana uni.
Bado wanao mali Methodist Church. Mpatia nambari 11 kule. Bado yuko na mali. Katoa pesa nzuri sana kwa nambari 20. Kapoteza mali, mlinda mlango anavaa nambari 11 yupo. Lakini naoza Monga anakuja kulalamika kocha, kulikoni? Mbona kati kumevunjika sana? Na ameona kitu kama anacho naoza. Nambari 8 nao mali kwa faida ya Methodist Church. Mpira bado upo. Unaishi.
Tutapitisha.
Mpira umeanzishwa.
Wataingia wote 10. Nye wote utaingia.
Piga nzuri pale. Mpira umeshatoka, mpira wa kurusha faida kwa timu ya Methodist Church.
Ombolesha. Ruge.
Mechi kama na hii imesimamiwa na manager wao Akulagi Sombe, ndio ametia kipupa chake hela pale, watu wanawania kwa siku ya leo. Akulagi Sombe ni kijana ambaye anajitolea na pesa zake zipo.
Anakulaga soja tu.
Bado tupo uwanjani mpaka sasa tunasubiria tuone nani mshindi kati ya timu zote mbili, Methodist Church na Kadafi Church. Piga ndefu sana kule, mna mlango kwa makao kacheza ndivyo sivyo, amekosea.
Nyosha mguu sasa.
Aliingia sasa hivi naona manjonjo yake ni mengi sana. Asante sana. Nafasi nzuri sana, piga bao. Goal! Nani akwambia wagize mtoto? Nani? Kadafi wanaojiuliza. Kocha, kwa nini mmenitia nje kwa muda mrefu? Nakuja kutoa assist. Amini siamini, ni goli maridadi. Goli ambao halina wasiwasi. Kocha anajiuliza, tatizo limetokea wapi? Mbona hivi? Nimechukulia Jirafe kombe mbili. Inakuwaje Methodist Church sijachukulia ushindi wa siku ya leo? Kwa nini? Kwa nini hili? Imetokea wapi?
Nalemba so.
Anaongea lugha za asili zile za Kibantu. Nani ambaye ataingia hapa? Nani? Sijaona mtu. Tokeni. Mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, nite Jeff Nahodha na kuletea mechi live nishirikiana sasa. Methodist Church imeongeza kwa bao moja ambalo limepigwa sasa hivi, amepigwa na Kadafi. Asante sana. Mechi endelea. Nambari 15 mlinda mlango ametoa mpira lakini amecheza ndivyo sivyo. Mali bado wanao mali, imechukua Methodist Church. Nambari 20 na mali, piga chenga nzuri sana, akapoteza mali. Mlinda mlango kwa makini, piga mpira umetoka. Wachezaji wanastoria ndefu sana.
Ya pili hiyo.
Toa pesa nzuri sana kule. Aliyeingia Mazambi ameteteka. Mwamuzi anasema twende, ni mpira ule. Hamna mazambi.
Mwana wenu.
Atuoni huko mnatumia. Kadafi furaha inaua. Furaha inazidi kipimo. Baada ya ushindi wa bao moja mpaka sasa, mpenzi mtazamaji wa Saa TV, ni raha. Ni raha mpaka basi. Mpira pokati, faida kwa Kadafi. Piga ndefu sana pale. Saidi amepoteza mali na kwa faida kwa piga ndefu sana kule. Hesabu zinakwenda ndivyo sivyo. Nambari 8 boda boda ndani. Mwamuzi ameonyesha mpira kati. Faida kwa timu ya Kadafi. Mpaka sasa bado wanaongoza kwa bao lao moja ambao walipata kipindi cha kwanza. Piga ndefu. Mpira upo kati, mpira umetoka. Kipindi cha kwanza kimekwisha. Dakika 45 zimekatika. Tunasubiri dakika 45 za kipindi cha pili tujue nani atatoka mshindi. Lakini bado anaongoza Kadafi kwa bao moja ambao limetolewa maridadi. Amini siamini, mpaka sasa hivi kocha wa Methodist Church, kocha Asire ambaye tulimzoea kama ni kocha wa Giraffe, haamini kwa nini, kulikoni napigwa kizembe namna hii. Bana ni Jeff Ojigi Dieze kamera akiwa Seldo HD na kuletea mechi live kutoka kwenye uwanja wa J3. Asante, tukutane kipindi cha pili. Chao. Asalamu alaykum wapenzi watazamaji wa Star TV. Amani ya Bwana ipo pamoja nanyi wapenzi watazamaji wa Star TV. Kipindi cha pili tunaanza dakika 40, kipindi cha kwanza kimekatika, tunakwenda kumalizia kipindi cha pili dakika 40 tujue nani mshindi atatoka hapo, lakini mpaka sasa bado Kadafi wanaongoza kwa bao moja, amepata dakika za mwanzoni za kipindi cha kwanza. Bwana, ungana na mimi Jeff Ojigi kijana mahiri Tanzania tuweze kujua nani anatoka mshindi hapo kwenye uwanja wa Jetro. Napenda kuleta nahodha nikishirikiana pamoja na Seldo HD Mwamba. Kijana fulani amazing bwana. Mpira umetoka, ni faida ya kurushwa kwa timu ya Methodist wanao mali. Piga ndefu sana kule. Zasha na mali. Zasha yuko na mali. Kaficha huko kwa John. John kampa Zasha. Zasha kapima ndefu sana kule, lakini kipa yuko makini. Makocha ni hatari uwanjani, makocha ni wengi, mechi za urafiki. Nikihesabu makocha wanazidi wachezaji kuwa wingi. Na muona kocha kule anakuja na Nesa kule amekasirika yeye wote. Kocha anajiuliza inakuwaje? Inatokea nini? Mkurugenzi amesema kuwa mtaingia uwanjani. Lugha za Kibantu zinashuka hapa. Ule ni uzembe, haiwezekani kitu kama hichi. Nitaingia uwanjani, sitakubali. Mkurugenzi wa vijana wa Methodist Church akiongea hivyo kwa lugha za Kibantu. Zacha kacheza madhambi pale, mwamuzi amesema kuwa ile ni madhambi. Mpira umeanzishwa, John na mali. John kampatia Doni, Doni karudisha kwa John, lakini mpira unakuwa haujafika. Mpira umetoka, bado mpira upo uwanjani unachezeka.
Okay, poa.
John kapoteza mali.
Fika bien fika na kasi.
BFM amepoteza mali, inakuwa faida kwa timu ya mpira umetoka nje, ni faida kwa timu ya Methodist Church.
Tulia na mpira.
Kacheza pale mpira vizuri, mpira umetoka nje, ni mpira wa kurusha, faida kwa timu ya
Mbele mbele. Wele wele.
cheza mali Monga.
Pelawawa. Ano mpaka ele.
Nambari 15 Kipara aliingia kipindi cha pili, anaonyesha mpira wake mzuri. Costa Zacha kuchenga nzuri sana. Zacha! Nani? Kulikoni? Nini? Vipimo vimekwenda ndivyo sivyo? Majaribio yake hajaleta faida yote ile. Kipindi cha lala salama inakuwaje? Zasha unatuangusha. Methodist Church tunakosa pointi 3 muhimu. Mashabiki wanakuwa wanaondoka huko kiwa na hasira usoni. Nahodha piga ndefu kule.
Asholo mama tala. Umuntingo wa nani?
Mpira wakati goalkeeper yuko fresh.
Bob.
Piga ndefu sana kule. Kongwe nambari 15 lakini anapoteza, hajafikia mali. John
Bado mnakina pumuzi wewe.
Kaotach
Bado pumuzi mnayo nyie ba.
Ramadhani Asokolo Asokolo Asokolo. Goal! Nani alikwambia ulete watoto uwanjani? Nani alikwambia utume watoto wacheze shilingi? Nani alikwambia uagize watoto kwenye uwanja? Hata kama ni mechi ya mikale, hauwezi ukaagiza watoto, hauwezi ukaagiza watoto wacheze shilingi. Ni bao la pili la timu ya Kadafi. Wanashabikia bao lao la pili. Kocha wa Methodist Church anajiuliza why, kulikoni? Kwa nini nimeingiza watoto? Kwa nini nimeleta watoto? Kipindi cha lala salama, dakika za jioni, bao la pili wanapigwa Methodist Church. Kadafi wanasema kuwa sisi ni wakubwa zaidi yenu, mkubali mkatae, lazima tutawalaza. Bao 2-0 mpaka sasa. Mpira umeanzishwa mpaka waimbaji wanakuwa wanabadilisha, wanatoka Kadafi, wanatoka Methodist wanakwenda Kadafi, wanasema kuwa haiwezekani, bao 2-0. Mpira bado upo kati. Kongo namba 15 na mali katulia.
Kampatia namba 10. Kongo kapiga ndefu sana kule kumtafuta namba 9, lakini mpira umekwenda ndivyo sivyo. Mpira umechezeka kule. Mlinda mlango makini sana. Katuliza, piga ndefu sana kule.
Mwangaza, niko naweka tu.
Dakika zinakuwa za lala salama hizi. Ukizubaa unaumia. Kocha haamini. Mpira unakuwa ndivyo sivyo. Kunakuwa na shuti migongo yenu kwa hapa, hata goli la pili itaonekana hata vizuri. Goli la pili itaonekana vizuri hata migongo. Migongo. Migongo tu watu watu. Unataka kupiga makofi. Lakini weke chini moja. Hatari. Hatari katika lango la Methodist Church.
Hakuna goal tena. Sasa pige fifi mfyule naye, yeah? Au kama hizi nishaingia niko na namba mwisho hivi. Hivi.
Dakika zinakwisha.
Yeah.